Hizi ni durusudurusu za historia.
Nikukaribishe kwenye Sambaza Ufahamu Online TV, hasa kwenye durusudurusu. Na jambo kubwa kwenye durusudurusu bana, nimekuja kukuonyesha namna ambavyo barabara hii hapa sasa hivi inaitwa barabara ya Elieti, ni huku kwenye daraja la Bridgestone huku bwana. Jambo kubwa ambalo pengine linatajwa kupatikana katika eneo hili bwana ni vimbweta ambavyo pengine pedestrian ambaye alikuwa anapita maeneo haya ndio anaweza kukaa kwenye vimbweta. Sasa wakati miaka 6 iliyopita nilikuja katika eneo hili na viliweza kuonekana ama kuwepo vimbweta ambavyo pengine mpita njia ama yule aliyejisikia kupumzika pembezoni mwa fukwe za bahari aliweza kukaa kwenye vimbweta, lakini ni vimbweta ambavyo vilijengwa wakati wa serikali ya mkoloni, ni vilikutwa wakati huo. Sasa wakati wa ujenzi wa barabara hii hapa ya Elieti, ni Bridgestone wakati huo, ndipo ambapo sasa vimbweta vile viliondolewa. Sasa mimi naleta changamoto kwako mdau na mtazamaji, ni jukumu la serikali pia wadau kuweza kuvirudisha kama sehemu ya mapumziko. Pia wapita njia na wasomaji wa vitabu wanaojisikia kuja kupumzika pembezoni mwa fukwe za bahari. Twende tuangalie durusudurusu kipindi hiko miaka 6 iliyopita ilikuwaje? Nilitembelea katika eneo hili hapa.
Hizi ni durusudurusu za historia.
Naam, kama hivyo ambavyo nimekujuza mtazamaji wa durusudurusu kwamba eneo hili ndilo ambalo vimbweta vilikuwa vinakaa hapa na wa pedestrian wakawa wanapita wanakuja kukaa na kusoma vitabu pia kubarizi pembezoni mwa fukwe za bahari katika mji huu wa Lindi. Sasa mimi nawe twende tuungane pamoja tuweze kuweka vimbweta hapa na tuonyeshe tu mfano, serikali pia nao waunge mkono juhudi ambazo mimi nawe tutaweza kujitoa kufanza tukiwa hapa. Itapendeza zaidi mtazamaji wa durusudurusu kama tutaungana pamoja tukaweza kuweka vimbweta kwenye eneo hili. Kwenye durusudurusu sina la ziada. Mimi naitwa Rasul Muhimu, mpaka wakati mwingine. Usisahau kusubscribe channel yetu Sambaza Ufahamu Online TV.
Hizi ni durusudurusu za historia.